DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Waendesha mashtaka katika kesi inayowahusu watuhumiwa wa kile kilichodaiwa kuwa jaribio la mapinduzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa mwito wa kutolewa adhabu ya kifo kwa washtakiwa 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani. Wito huo umetolewa leo Jumanne na Luteni Kanali Rajabu ambaye ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Amewatolea mwito majaji wanaoendesha kesi hiyo ya jaribio la mapinduzi la mwezi Mei mwaka huu watoe hukumu ya kifo kwa washtakiwa wote isipokuwa mmoja tu. Njama hiyo ya mapinduzi inadaiwa iliongozwa na Christian Malanga, mzaliwa wa Kongo aliyekuwa na uraia wa Marekani na aliuawa na vikosi vya usalama wakati wa jaribio hilo. Mwanawe wa kiume ni miongoni mwa washtakiwa katika kesi hiyo inayoendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa. Kampala. Uganda imetoa hukumu ya kwenda jela miaka 10 kwa mwanachama mmoja wa kundi linalofungamanishwa na mtandao unaojiita Dola la Kiislamu. Mtu huyo amehusishwa na tukio la njama ya jaribio la shambulio la kigaidi katika shughuli ya mazishi ya kamanda mmoja wa ngazi za juu wa jeshi la Uganda miaka 3 iliyopita. Rashid Katumba alikamatwa mwaka 2021 akiwa na vifaa vya kuripuka katika mji wa kaskazini wa Pader siku ya mkesha wa shughuli ya mazishi ya Jenerali Paul Lokech aliyekuwa akifahamika zaidi kwa jina la Simba Mogadishu. Kitengo cha kushughulikia uhalifu wa kimataifa katika mahakama ya Uganda kimemhukumu Katumbi pamoja na washtakiwa wengine wawili, Luyenje Najimu na Arafat Jamil Kiyemba. Tunis. Mahakama moja ya masuala ya kiutawala huko Tunisia imetoa uamuzi wa kukubaliana na rufaa iliyokatwa na mwanasiasa maarufu nchini humo Abdulatif Meki na kumruhusu kuendelea kuwa mgombea wa uchaguzi wa rais unaotarajiwa kufanyika Oktoba 6. Uamuzi huo umethibitishwa na vyanzo vya mahakama pamoja na wanasiasa wa shirika kwa shirika la habari la Reuters. Tume ya uchaguzi ilimwengua mwanasiasa huyo Abdulatif Meki kwenye orodha ya wagombea urais kutokana na kile ilichosema kwamba amekosa kupata uungwaji mkono na watu wengi kugombea kwenye uchaguzi huo. Afisa mmoja aliyezungumza na shirika la habari la Reuters amesema uamuzi huo uliotolewa na mahakama ni wa mwisho na hauwezi kukatiwa tena rufaa ya kupinga. Cairo. Bwawa moja katika jimbo la Red Sea nchini Sudan limepasuka na kusababisha mafuriko katika maeneo ya makazi ya watu yaliyoko karibu na bwawa hilo na takriban watu wanne wamepoteza maisha. Wizara ya afya nchini Sudan imesema bwawa la Arbat limepasuka na kwamba msaada umepelekwa kwenye eneo hilo kwa ajili ya watu waliokosa mahala pa kwenda. Wizara hiyo ya afya haikutaja juu ya idadi ya watu wasiojulikana waliko hadi sasa, ingawa afisa mmoja kwenye eneo hilo ameliambia shirika la habari la Al Tahrir kwamba anaamini watu takriban 60 wamefariki. Mkuu anayesimamia rasilimali maji katika jimbo hilo la Red Sea amesema uharibifu uliofanyika ni mkubwa sana. Jeshi la wanaanga la Sudan limenukuliwa likisema kwamba zaidi ya watu 100 hawajulikani waliko na wengi wa wakazi wa vijijini wamelazimika kupanda katika maeneo ya milimani kuepuka mafuriko yanayoongezeka. Na hatimaye Abuja. Rais wa Nigeria Bola Tinubu amewateua maafisa wapya watakaosimamia mashirika ya usalama wa ndani na shughuli za ujasusi. Hatua ya Tinubu aliyechukua jana Jumatatu ni wiki moja baada ya watangulizi waliokuwa wakishikilia nafasi hizo kujiuzulu ghafla, wakati nchi hiyo yenye idadi kubwa ya watu barani Afrika ikipambana na uasi kaskazini mashariki na matukio yaliyoongezeka ya utekaji nyara. Mohamed Mohamed aliyekuwa akiongoza ujumbe wa Nigeria nchini Libya sasa ataongoza shirika la ujasusi la Nigeria, wakati Adeola Ajayi amekabidhiwa jukumu la kuongoza idara ya usalama wa taifa. Waliokuwa wakishikilia nafasi hizo waliteuliwa na rais wa zamani Muhammadu Buhari mwaka 2018 na walijiuzulu wiki iliyopita bila kutoa sababu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.